Hakuna mwanaume anayetosheka na mke mmoja, ni uongo. Hakuna mwanaume. Mama zangu, tunakwambieni ukweli. Kama mnadanganywa majumbani, mnaona kudanganya, mimi mke wangu ni wewe tu, muongo au mgonjwa. Lakini wallahi naapa, Mungu ndiye aliyetuumba sisi, anatujua. Yaani Mungu anatujua vizuri. Hakuna mwanaume duniani akatosheka na mke mmoja, hayupo. Sasa kwa kusudia, kwa sababu hayupo, Mungu ndo akawaambia Waislamu msizini. Lakini kama mtozini waja wangu, na kuwekeeni ofa ili muenjoy, mstarehe. Oweni wanawake wawili, oweni watatu, oweni wanne. Mkiwa hamna uadilifu, oweni mmoja. Uadilifu gani hapa mashekhe wanatufundisha? Sasa watu wengi wanakimbilia umaskini. Na nikakwambia uadilifu wa umaskini, mbona unazini? Maskini anaweza kapata ile kuhonga. Na Mungu kusema tuoe wake wanne, jamani, hapa Mungu ana busara kubwa sana. Kusudio kubwa Waislamu wawe wengi ili waepukane na dhiki ambazo zinaweza zikaepukika. Mfano, asiyekuwa Muislamu ana mke mmoja, kamzalia watoto wanne au watano, wanazeeka na watoto watano. Wewe Muislamu una wake wanne, kila mke amekuzalia watano, mara nne ni ngapi? 20. Katika watoto 20 atatoka humo ndani daktari, utapata shekhe, utapata mwalimu wa madrasa, utapata mwalimu wa shule, utapata injinia, utapata dereva, utapata mfanyabiashara, utapata lawyer, utapata kila aina ya taaluma zitakuwa nyumbani. Ukiita kikao cha familia unajisikia raha, watoto wote wamekuzunguka, alafu kila kidume kikija kina ngoma nne na chenyewe nyumbani. Angalia raha hiyo. Una uhakika kila mtoto wakikaa kikao chao wakielezana, kila mtoto amchangie baba kwa mwezi 50,000, wewe utashindwa kuishi? Au utashindwa kuishi Waislamu? Na yule kibaka uliye naye na yeye atachangia. Oya mwanangu, hata mimi nitamtolea baba kitu kidogo. Kwa sababu huwezi kuwa na watoto 20 Mungu wote wote wakawa sawa sawa. Wallahi ujue Mungu amekujalia sana. Yaani ujue Mungu amekujalia kweli kweli. Uwe na watoto 20 alafu wote wao wamekwenda shule. Hamna mvuta bange, hamna kibaka, hamna teja, hamna mzinifu, hamna mwongo. Subhanallah. Hiyo nyumba Mungu ameiangalia kwa jicho la huruma kweli kweli. Mungu amekujalia kweli kweli. Tuombe Mungu atupe watoto wema kama Mungu alivyompa Nabii Ibrahimu Ismaili. Ukiwa na kizazi chema, wallahi una enjoy. Yaani una enjoy. Ukiwa na watoto washenzi utaomba kufa. Kufa ufi cha moto unakiona. Mtoto hana huruma na baba. Mtoto anazini, analeta wanawake nyumbani. Ukisema mama anakwambia mwache, kwani wakati wa ujana na wewe ulikuwa hivyo hivyo. Wanawake ndio wanaharibu nyumba kwa 90%. Eti anajipendekeza kwa mtoto, nafikiri mtoto atakuja kumjali. Atakujali vipi wakati mtoto fedhuli? Hawezi kukujali mtoto fedhuli, acha baba mnyoshe huyu. Haya, tunakwenda mezani. Naona kuna swali hapo. Mbona lazima maiki? Haya, mpe ndugu yetu. Bwana mkubwa, habari ya kazi?
Namshukuru Mungu njema.
Ndiyo, jina lako nani?
Naitwa Abel S. Shilio.
Karibu Bwana Abeli Dini.
Mimi ni Mkristo.
Ubarikiwe sana, karibu sana.
Asante.
Kuwa na amani.
Nashukuru.
Asante baba. Haya, swali lako ni nini, ni mdogo wangu au kaka yangu?
Nimefika sina muda mrefu sana, na ni vizuri ukajenga swali kwa ulioyasikia.
Ndiyo baba. Ndio.
Umesema hivi, hakuna mwanamume duniani anayetosheka kuwa na mke mmoja.
Ndio. Ndio.
Ukawataka Waislamu wawe na wake wanne kwa kuwa utoshelevu kwa mke mmoja haupo.
Hebu ngoja kwanza rekebisha hapo, sikuwataka mimi bwana. Nimewataka mimi au Qur'an ndio imesema. Mimi naweza nikawataka Waislamu.
Ulipozungumza hujatoa aya ikasomwa.
Tutaitoa.
Uliposema wewe, mimi nimekusikia wewe, ungesoma aya ningeuliza aya.
Aya, endelea nukuu baba. Aya, tutatoa sura Nisa.
Nimekusikia wewe. Usijali, ungejua ungetoa tangu mwanzo.
Aya, uliza swali baba.
Asante.
Naam.
Kwa kuwa umesema hakuna mwanamume duniani anayetoshewa na mke mmoja.
Ndio.
Qur'ani sura ya 19 2 mpaka 5, alafu niulize swali.
19.
2 mpaka 5, alafu niulize swali.
Aya, mpe msomaji unayo koko.
19:2 inasema, huu ni ukumbusho wa rehema ya Mola wako kumrehemu mja wake Zakaria alipomlingania, alipomuomba Mola wake kwa mlingano wa siri, akasema, Mola wangu, bila shaka mifupa yangu imekuwa dhaifu na kichwa changu kinawaka kinang'ara kwa mvi, wala sikuwa mwenye bahati mbaya mwenye kukasirika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mola wangu, kwa kukuomba wewe, na hakika mimi nahofia jamaa zangu baada yangu uharifu dini, na mke wangu ni tasa, basi nipe mrithi anijie kutoka kwako.
Ndio.
Tunamwona mja mwema wa Allah anaitwa Zakaria, anafikia mpaka hali ya kuwa mtu mzima, hana mtoto, mke wake ni tasa, anaomba dua kwa Allah kupitia mke wake huyo tasa amjalie apate mtoto aliyekuwa ni mwema ili apate kuacha urithi. Na umesema hakuna mwanamume duniani anaweza kuwa na mke mmoja. Swali langu, Zakaria anafikia hatua mke wake ni tasa katika utu uzima wake mpaka anakufa. Zakaria aliwahi kuwa wanawake wangapi ukimwacha mke wake huyu mmoja aliyekuwa tasa? Asante.
Vizuri, swali lake amejenga kijana, amejenga swali kupitia Qur'an, lakini mimi kama mwenyekiti namsimamisha mwalimu wa walimu. Ninaye mwalimu wa walimu Sheikh Ustadh Ibrahim atakuja. Huyu mwalimu ni kiboko, sio kakimbia tu, niona muita kompyuta. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ndugu yetu kauliza swali, anataka kujua Zakaria alikuwa na wake wangapi? Maana anafika mpaka katika umri wa uzee anamwomba Mungu apate mrithi. Je, hakuona haja ya kuongeza mke mwingine kwa kuwa mkewe ni tasa? Pema iki si ndivyo ndugu yangu?
Siwezi kumzungumzia hali ya mawazo yake yeye. Nataka nione taarifa niliyopewa hapa kwamba hakuna mwanamume duniani anayeridhika kuwa na mke mmoja. Zakaria pia ni mwanamume aliyeishi duniani wala kuishi mbinguni, na alikuwa ni Muislamu safi kabisa mpaka anafikia hatua anamfika mauti katika utu uzima aliokuwa nao. Aliwahi kuwa na wake wangapi Zakaria?
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ndugu yangu, kwa maelekezo hayo na maneno hayo anafahamu kwamba ruksa ya kuoa mke zaidi ya mmoja ipo, ila anachotaka kumwangalia ni Nabiullahi Zakaria pekee. Je, alikuwa na mke mmoja au alikuwa na wake zaidi ya mmoja? Sasa kwani Mwenyezi Mungu aliyetoa ruksa amekataza kuwa na mmoja? Huyo Mwenyezi Mungu aliyetoa ruksa pia akaruhusu kuwa na nani? Na mmoja. 4:3 Qur'an, anzia ya 4. Somea hapo.
Naam.
Na wapeni wanawake mahari yao,
Safi, anzia aya ya 3.
na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Allah anasema kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
Sasa Allah anasema tuoe tunaowapenda katika wanawake.
maadamu mtawafanyia insafu
Anasema maadamu hao wanawake tutawafanyia uadilifu, tuoe katika wale tunaowapenda, maadamu hao wanawake tutawafanyia uadilifu.
wawili au watatu au wanne tu,
Wawili, watatu au wanne tu, basi sio zaidi ya hapo.
na mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu,
Lakini mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu,
basi oeni mmoja tu.
tuoe mmoja. Sasa hata ruksa ya kuoa mmoja pia ipo au hakuna? Jamani, ipo au hakuna? Sasa hata Nabiullahi Zakaria akiwa na mmoja si karuhusiwa na Mola wake? Sasa ingekatazwa kuwa hata awe na watatu, wanne, watano, huyo mmoja pia karuhusiwa na Mola wake. Ingekuwa sio ruksa, hoja yako ingelikuwa ni ya msingi. Hata Biblia inasemaje, zaidi ya mmoja au mmoja? 29:6 Yeremia. Ndani ya kitabu cha Yeremia 29:6.
26
29:6.
26:9.
29 aya ya 6 Yeremia. Ndio.
29:6 inasema oeni wake.
Sema wewe ni wake, jamani, wake ni mmoja ni zaidi ya mmoja? Zaidi ya mmoja. Unaposikia neno wake ni zaidi ya mmoja, ukiwa na mmoja anaitwa mke. Sasa ingelikuwa imekatazwa hapo sawa, ndio maana hata sheria ikatolewa 21:15 Kumbukumbu la Torati. Nimalizie hapo. Sasa Abel, hilo ni swali tena la kuja kuuliza. Awe na mmoja karuhusiwa, awe na zaidi ya mmoja pia karuhusiwa. 21:15 Kumbukumbu la Torati.
Ikiwa mtu yuna wake wawili,
Ikiwa mtu anawake wangapi? Biblia hiyo,
ikiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda,
Safi. Mmoja anampenda lakini mwingine upendo wake si sana kama anavyompenda mwingine.
mmoja hampendi, naye amemzalia watoto,
Lakini hawa wanawake wote wamempatia watoto, kwa maana kwa mke mkubwa ana watoto na kwa mke mdogo pia ana watoto.
ampendaye na asiyempenda,
Yote yule mke anayempenda sana na asiyempenda zaidi, inakuwaje?
wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyempendwa,
Wote hao wawili, kama sheria inatolewa hapo, kama mzaliwa wa kwanza, kama mtoto wa kwanza ni wa mke asiyempenda, inafanywaje?
ndipo itakapokuwa ya kwamba
Ndipo itakapokuwa ya kwamba
siku atakayowarithisha wanawe,
siku atakayowapa urithi. Jamani, urithi ni kitu kikubwa sana, lakini mtu anasema siku atakayowapa urithi ikawaje?
siku atakayowarithisha wanawe alivyo navyo, asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyempenda.
Ndiyo, asiyempenda. Sasa hata Biblia imetoa kwamba atakapoanza kutoa urithi, huyo anayempenda usimweke kuwa wa kwanza kupokea urithi, weka mwana ambaye usiyempenda ndio apokee urithi kabla ya mwingine. Sasa kama imekwisha toa sheria, ingelikuwa ni kigezo tu kwamba imeruhusiwa au imekatazwa, lakini ruksa zote zipo. Zakaria awe na mke mmoja karuhusiwa, awe na wake wengi pia karuhusiwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Jibu limejibiwa vizuri kwa dalili, kwa aya ya Mungu kwamba Waislamu, Mungu kwa sababu anatujua kwamba wanaume tuna madhaifu, tunapaswa tuwe na ngoma nne nyumbani. Na ukimwona mtu mzima wa afya, mzima hana maradhi, Mungu kamjalia kipato cha riziki, hataki kuwa na wake wawili, watatu, wanne, ana hila. Ukweli ni huwa ana hila, kwa sababu Mungu ndio kasema kisingizio eti unawaandalia watoto maisha. Kwa nini usijiandalie akhera yako? Tuandae akhera, tusiandalie watoto tu.
Ndio kama wale utakuta mtu ana nyumba tatu Dar es Salaam haendi hija. Eti anakuambia mimi sijajaliwa. Wewe hujajaliwa na nyumba nne, uza moja uende. Oh, ni hizi za watoto. Ala. Kwa hiyo watoto bora kuliko akhera. Uza nyumba, nenda hija wewe. Utaulizwa kwa Mungu. Mungu amekupa nyumba nini? Unasema tu wewe maskini. Maskini anaweza kajenga nyumba? Wewe sio maskini. Wewe ni msanii wa dini. Aya, swali limeshajibiwa. Sasa sisi hatuwezi kuendesha dini kwa utashi wa kumfurahisha mtu. Uislamu ni wake wanne, lakini sio haramu kuwa na mke mmoja. Isisomeke hivyo, sio haramu kuwa na mke mmoja. Unaweza kuwa na matatizo yako ya kibinadamu, huwezi tendo la ndoa, nguvu zako dhaifu, una maradhi yako, una sukari. Kwa sababu kuna maradhi ukiwa nayo unakuwa dhaifu, una kisukari, una gauti, una vidonda vya tumbo, una tezi dume, una stress nyingi kwenye brain, una hernia, huwezi kumudu wake wanne. Badala ya thawabu itakuwa dhambi unapata wewe, au riziki yako ya shida. Ukioa wawili ndio umeongeza umaskini? Hapana. Ila kama unapata riziki yenye wasa kuweza kumudu wake wawili, watatu, wanne, oa. Sasa ukimwona mtu analalamika na hilo, anakonea wivu tu, nakonea wivu. Aya, swali lingine.
Swali langu nataka nifahamu, kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu tunapaswa kuiamini Biblia?
Vizuri sana. Ndugu yetu anasema kwa mujibu wa Qur'ani Waislamu wanapaswa kuiamini Biblia. Mwalimu Mbogo, unajibiwa chap chap tu. Sikuangalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Hebu maiki yao ndugu yangu anauliza.
Nayo.
Hebu uliza tena swali lako na maana ya kurudia.
Sawa.
Rudia vizuri.
Nataka nifahamu, mimi ni Muislamu na tunapitia pitia Biblia.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu tunapaswa kuiamini Biblia?
Ndio. Ha. Kwa maana yake unachotaka kujua ni kwamba Biblia kwa maana ya vitabu vya kale ama neno Biblia. Yaani kwanza nataka nijue hapo kwanza, ndio maana nikataka uulize tena. Maana yako vitabu vilivyotangulia au maana yake kitabu kwa maana ya neno Biblia? Kwa hiyo niweke wazi hapo kwanza ili nijibu ulichoniuliza.
Hata mimi nashindwa kujua kwamba Biblia ni nini, na ndio maana nikauliza.
Aha, sawa. Hebu mpe msomaji. Msomaji, hebu 29:46 kitabu cha Qur'an.
Naam.
Alafu nitarudi tena kwake nimalize hilo swali mara moja.
26 29
29 anzia 47 kabisa. Qur'an.
29 47.
Naam. Ndio.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki kama Taurati.
Ndio. Ndio. Aha. Kinachosadikisha vitabu hivyo kuwa kabla yake. Hapo umeelewa hujaelewa kwanza hapo? Qur'ani kazi yake inasadikisha vitabu hivyo tangulia. Umeelewa hapo kwanza?
Hapo nimeelewa.
Mpe endelee. Endelea.
Naam, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia, kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Aha. Na kuvihukumia. Aha. Inatosha. Mpe maiki. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa kuamini, lakini kuamini kwetu tukikuta ndani ya kitabu hicho imeandikwa Yesu ni mtume, tunaamini ile andiko la kweli la Mungu, Yesu mtume wa Mungu. Tukikuta andiko linatoa sifa ambayo sio ya kwake, hili kwa mujibu wa Qur'ani tayari tushahakikishiwa, tunaamini hili si sahihi, kwa sababu ndani ya vitabu hivyo kuna baadhi ya maandiko ya Mungu yako sahihi. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuhukumia kama haya ndiyo yaliyosalimika ama haya ndiyo yaliyoharibiwa. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaiamini Biblia kwa maana ya maandiko ya Mungu yaliyosalimika. Umenielewa hapo?
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa eh? Una swali lingine?
Hapo sina swali.
Salamu alaykum.
Juzi najua nasikitisha sana ndugu zangu Waislamu. Nilikuwa Zanzibar. Wallahi billahi, wiki iliyopita nilikuwa Zanzibar. Nilipofika Zanzibar nimetoka hapa na kibali cha BAKWATA ili nikapewe kibali cha ofisi ya Mufti kule Zanzibar. Nataka niliseme hili, nimeona nikiwa nabaki na mambo kama haya kifuani ni hatari sana kwenye dini. Na tujue watu gani wanaomaliza dini. Waislamu, angalieni wasiokuwa sisi wanavyopromote dini zao. Angalieni wasiokuwa sisi wanavyopromote dini zao. Uislamu ni dini ya Mungu, lazima itangazwe. Mimi Mwaipopo, kama dini isingetangazwa nisingekuwa Muislamu. Nimekuwa Muislamu kwa sababu zama zile Waislamu walikuwa wakitangaza dini, kina marehemu Ngariba, marehemu Kawemba, Mungu awarehemu, walifanya kazi kubwa kupromote Uislamu. Sisi kina Mwaipopo tukatoka tulikotoka tukawa Waislamu kwa sababu wako watu waliutangaza Uislamu. Sasa kuna watu uwezo wao kufikiri ni mdogo sana. Yeye anafikiri kwa sababu ni dini ya Mungu basi iachwe tu itaenda inavyotakikana kwenda. Haiwezekani Waislamu. Angalieni wasiokuwa sisi namna gani wanavyowekeza kwenye imani zao, namna gani wanavyopromote dini zao, namna gani wanavyotangaza dini zao. Hebu angalieni Waislamu, hivi ni nani aliyewahi kutangaza Uislamu kwa kasi kama hao wazungu wanaotoka Ulaya kuja kutangaza Ukristo Afrika? Jiulizeni tu. Kwa hiyo mimi niseme Uislamu ni lazima utangazwe, na inshallah Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi kila asiyekuwa Muislamu ataelewa haki na ataifata. Na inshallah wale Waislamu wachache wenye kutambua ladha ya Uislamu watatoka, watautangaza Uislamu. Nimekwenda Zanzibar, yani mambo ya kushangaza kabisa Waislamu, tuna mambo ya ajabu. Nimekwenda Zanzibar, nimekwenda ofisi ya Mufti Zanzibar, nimemwomba kibali nikiwa na karatasi ya BAKWATA kutoka Tanzania bara, inanipromote, inani-introduce, inanitangaza, inampa mwongozo Mufti wa Zanzibar kwamba huyo ni mhubiri wa dini, anatakikana apewe kibali, mshirikiane naye atangaze dini ya Mungu. Wallahi billahi, magharibi tunakwenda, ofisi ya Mufti ilininyima kibali. Sio ofisi ya kanisa hiyo, wala sio ofisi ya serikali, ofisi ya Mufti wa Zanzibar ikaniandikia, nikaiomba, naomba nipite hata msikitini nizungumze na Waislamu. Ofisi ya Mufti ikaniandikia kibali, hauna ruhusa kuzungumza msikitini wala mahubiri muhadhara hatuhitaji. Ukiangalia Unguja pale pale Unguja mjini kuna baa karibuni 25, watu wanakunywa na kusaza na kuzini. Lakini yule anayenizuia mimi nisitangaze dini haumii kuhusu zile baa na watu wanavyozini, haumii. Na anapokwenda ofisi ya dini anapita pale pale kwenye baa, anakwenda ofisini. Na huyo anayeniambia nisihubiri dini anasemekana ameisoma Qur'ani, kamsoma Mtume, tena anaijua dini, kapewa dhamana ya kuwalinda Waislamu kwa kutumia Qur'an na Sunna. Anapigwa kiyoyozi, yuko ofisini, anasema yeye ni kiongozi wa Waislamu. Simsemi Mufti wa Zanzibar, nimesema ofisi. Tutofautishe mufti na ofisi, eh? Kuna watu ambao wanashughulika na vibali pale Zanzibar. Mimi nazungumza kwa wazi na tunarekodi, tunarusha, na ninasema wazi, na ninamuomba Rais wa Zanzibar kama atapata hii kipindi yangu, ile ofisi aifunue yote. Kuna watu wabaya sana ndani ya ile ofisi. Wallahi billahi, nasema kwa mdomo mpana. Rais wa Zanzibar ni Muislamu, anaweza kuwa hana lengo hilo, lakini kuna maajenti wako mle, kazi yao ni kuzuia dini, kuamrisha mabaya, kukataza mema ndani ya ofisi ya Mufti Zanzibar. Nikatoka pale nikaenda kwa RPC, kamanda wa polisi mkoa wa Magharibi, anaitwa Kamanda Hawavi, ameshahamishwa. Wallahi mimi niliumia sana. Nikamwambia afande, kazi yenu kuzuia dini. Akaniambia, bwana Mwaipopo, unataka kunilisha maneno. Mimi sikuja kuzuia watu watangaze dini. Kwanza tunashukuru sana watu wa dini, mkija kutangaza maovu yanapungua.
Kamanda ananijibu na amevaa combat za kijeshi, za jeshi la polisi. Kakaa kwenye kiti chake, lakini anakubali kwamba akitangazwa Mungu maovu yanapungua. Muislamu aliyevaa kilemba, kavaa kanzu, yuko ofisini anaandika barua, anasema msimpe kibali. Hivi tunajifunza nini Waislamu? Tunajifunza nini? Huyu kiongozi sio Johni, sio Paulo, ni Muislamu, anafunga Ramadhani, haya la swala, anakwenda kusali. Tena nimemkuta kavaa kanzu, ana double kibi ni Hilux, kanyoa o, kakata o vizuri. Nikamwambia ndio shekhe. Subhanallah. Viongozi. Nikamwambia huyu ndio shekhe. Alivyonipokea utafikiri mapokelewa kambi ya kijeshi. Yaani jinsi alivyonipokea ile kuniharas, utafikiri mapokelewa kambi ya kijeshi. Namwambia naomba kibali, ananiambia usitupelekeshe. Kwani wewe umetoka Ikulu mpaka utupelekeshe namna hiyo? Yaani akili zake zipo kibinadamu binadamu tu, afikiri akhera yeye. Nimerudi bara, nikaona ndugu zangu hapa wahubiri na wengine ambao hawapo, nikamwambia lazima tufanye muhadhara. Na kupeni maneno ya kweli Waislamu, na Mungu ni shahidi. Mimi nikatoka hapa nikaenda kwa mtendaji wa kata. Tuseme ukweli wa Mungu, mtendaji alinipokea wala hakuna jambo lolote. Akanipa mwongozo, Bwana Mwaipopo, mimi nitakupa uwanja, lakini uwanja ule watu wanacheza mpira, lazima tukawaeleze ni vijana wetu wanafanya mazoezi. Jambo la pili, nenda kwa mkuu wa wilaya. Jambo la tatu, nenda kwa mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi. Kituo gani? Maturubai. Mimi nikatoka mpaka wilaya ya BAKWATA. BAKWATA wakanipa kibali. Nikatoka BAKWATA kwa katibu wa wilaya, nikaenda moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni binti mdogo tena Mkristo. Akanipokea vizuri kabisa kabisa. Nikamwambia nimekuja kufuata kibali, nataka unipe kibali na kuomba. Cha nini? Nikamueleza, akasema mimi siwezi kuzuia dini, mimi ni Mkristo, kahubirini dini. Namwandikia kibali polisi wangu akupeni kibali kama ulinzi, lakini namwamuru mfanye mkutano wa dini. Mungu ni shahidi. Nikamwambia huyu mbogo, unajifunza nini hapa? Unajifunza nini hapa? Kwa hiyo mimi na saa zangu kwa ndugu zangu Waislamu mliokuwa na chembe ya kimamlaka katika nchi, katika mtaa na eneo la nyumba yako, hebu tufike tutumainie kwamba maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Juzi nilikuwa namwangalia Ariel Sharon, waziri mkuu wa Israel. Yeye aliugua, aliwaua Waislamu ukanda wa Gaza. Alimuua mtu mmoja anaitwa Sheikh Yasini, alikuwa ni kilema Anasukumwa na baskeli ya matairi matatu. Wallahi. Siku anatoka msikitini, anatoka kusali msikiti wa Bethlehem Muqaddas, Palestine. Akapeleka ndege ya kijeshi ikaangusha mabomu, ikampiga mabomu yule shekhe na walinzi wake sita. Nyama tu ndo ziliruka wakatawanyika pale pale. Yule bwana ameua watu, Ariel Sharon, waziri mkuu wa Israel. Mungu alimpa maradhi. Yule bwana amekaa odini ICU miaka 8. Miaka 8 kwa Mungu hayuko, duniani hayuko. Yule bwana, kama mnaweza mkafuatia clip yangu, nilimuunganisha kwenye clip yangu ya juzi. Nenda kwenye YouTube yangu, andika Mwaipopo TV, Sheikh Mwaipopo TV, utamuona nimeweka. Jamani, Mungu anajua kuadhibu na mateso ya mtu muovu kwanza yanaanza hapa hapa duniani, wala usisubiri mauti. Yule bwana anaonyeshwa anafanyiwa dressing na daktari pale Palestine, Israel. Yule bwana ameoza kwanza, meno yote yametoka mdomoni, limebaki moja kama kotapini ya baskeli. Yule bwana anaonyeshwa, wallahi, ameoza kichwa chote kinatoa wadudu chote, macho yanatoa wadudu, funza kabisa, yani funza kwenye kinyesi wanatoka kwenye kichwa cha Ariel Sharon, waziri mkuu wa Palestine, aliyekuwa akiua watu akitembea na jeshi la hatari. Ameoza kichwa, wadudu wanatoka, amelala kaweka dripu, analia.
Daktari anafanya dressing, anasafisha kichwa cha waziri mkuu. Chote ni wadudu watupu. Kwa Mungu hayuko, akhera hayuko. Haya ndio malipo ya watu waovu. Yule bwana aliyewahi kumchora Mtume sallallahu alaihi wasallam Denmark, Waislamu mpaka Tanzania tuliandamana, ikatoa tamko Denmark kwamba ina uhuru usiokuwa na mipaka. Yule bwana alilindwa na serikali ya Denmark. Yule bwana amepata accident baada ya kuanguka gari yake na walinzi wake, ile gari imewaka yote moto na yeye kwishi na hapo hapo. Unamchora Mtume kama kikatuni. Waislamu walimlilia Mwenyezi Mungu wakisema asante sana, endelea kumchora mtume wa Mungu kama kikatuni. Na Mungu kamtia adabu, amemuonyesha. Ameanza kuonja moto wa dunia, bado wa kesho wa Mungu namsubiri. Sasa sijui Waislamu tunajifunza nini kwa haya yote yanayotokea, tunajifunza nini? Islamu, haya ni maisha tu, tutakufa tu, tutakufa. Kwa hiyo muda wetu unakwisha, lakini kesho inshallah, kwa sababu lengo letu ni dini na ujumbe ufike, muda umekuwa ni mchache sana. Kesho nitapita kwa OCD kituoni pale nimuombe na nimueleze mkutano wetu ni wa amani, na siku ya mwisho mkuu wa wilaya aliomba na tumemuomba, atakuja hapa kama mgeni kuja kuona Waislamu wanavyohubiri dini, na vile vile atakuwepo shekhe wa wilaya, katibu wa wilaya, watakuja kuona tunavyofanya minakasha hii ya dini, ili zile propaganda kwamba Waislamu wanatukana Wakristo au Wakristo wanatukana Waislamu au hali ya nchi inaweza ikavunjika utulivu wake kwa ajili ya Waislamu, haya mambo yaonekane kuwa ni uongo, ni uzushi unatengenezwa ili Waislamu wasitangaze dini yao, watu waendelee kufanya maasi. Kuna watu saizi wangekuwa wako gesti wanazini, lakini Mungu amewaleta hapo, wametulia, zinaa wameiahirisha. Kuna watu saizi wangekuwa wako baa wanakula bia, wanakunywa chibuku, lakini leo wallahi billahi, leo wako hapa. Kuna watu wakitoka hapo wanakwenda kufanya ibada msikitini, imani zao zimeongezeka baada ya kujua la kumbe Uislamu ni dini, wako hapa. Kwa hiyo mihadhara ina mambo mengi, na inshallah kesho tunaweza tukafanya kama walivyofanya wenzetu pale mpaka usiku, na sisi tutakuwa hapa kesho kama Mungu akipenda mpaka saa 2 usiku, kama tukipata taa na zitafungwa vizuri patakuwa peupe kama maulidi inavyofanywa mpaka saa 6. Sisi hatufanye mpaka saa 6, sisi kuanzia saa 10 mpaka saa 2 usiku. Tuseme inshallah, tuseme inshallah.